Unapokuwa na mifugo katika maisha, kila kitu kinakaa sawa. Natashangaa bata wengine wamekimbilia wapi? Au wameenda kujitafuta. Bata mmoja 35,000. Yaani hapo una shida. Ndio unaamua kuuza haraka haraka upate ujikimu tu na mahitaji. Bata mmoja 35,000 mpaka 40. Alafu una eneo kubwa kama hili, unachaje kufuga bata? Au unachaje kufuga mifugo? Na bata, na kuku, na njiwa wapo kwenye tundu humu. Ngoja niangalie wapo wamelala. Mumelala? Wapo. Haya, nimewasikia. Alafu mtu ana sauti unatamba, sio anatamba. Kufuga muhimu unapopata eneo na ruhusu. Wakati wa sikukuu upati tabu kuchinja kuku au bata. Kamata batako mmoja, kisu nje, maisha yanakwenda. Bwana, asikwambie mtu kufuga mifugo sio bora kufuga mifugo. Huo unaweza kuwapa chakula. Sio unafuga tu mifugo afu chakula wapi? Si watakufa na njaa. Usione mifugo inang'ang'ania kwangu. Wanakula chakula cha kutosha. Kweli nayo umeshiba. Haya, ngoja na mimi niende dukani sasa nikajipendelee sigara zangu. Ndani ya kwamua hapo. Nivute taratibu. Maisha yanakwenda.
Ya Mungu. Yaani wanawake hawa wanaweza kukuponza wanawake ukaenda jela hivi hivi. Ah, mimi sitaki sema tembele kila siku. Sasa kama tembele kila siku mimi. Bwana, bonge la bata hilo. Bwana, nikilipata ile bata ile mwanangu hili. Ah, huyu demu ataona yes, huyu kweli mwanamume. Nakula wiki mbili bata hili. Si wenyewe wapo. Hey, kuna na njiwa. Njiwa wadogo wadogo hawa. Kwanza kuwakamata shida, lakini bata inaweza kalinyemelea likairukia linanyemelea nalirukia. Kwanza wenyewe wapo. Hawapo. Alinyemelee. Na mwanamke anaweza kakuponza ukaenda jela hivi hivi. Yaani unafungwa maisha hivi hivi. Bata hili bonge la bata afu dume hili. Afu bonge la dume hili. Nitalikamataje hili? Ya kwanza nitoe ile simu hii. Nitie mfukoni. Nikamate vizuri. Yeah. Haki ya Mungu. Yaani hapa mwanamke sasa tena mimi mtu wa maana. Haki ya Mungu napata la duniani jioni na mchana. Haki ya Mungu. Sasa mwenyewe yuko wapi? Nikafumaniwa hapa nifanye haraka niondoke. Maana mfugo huu kwa raha zangu. Okay. Bwana bonge la bata, bonge la bata mwana. Hii mtume roho yangu. Bonge la bata. Nikikutana na wambea, wakiniulizia wambea bibi ya bata. Wambea bata huyu nimemnunua tena bei mbaya. Nisiwe na wasiwasi. Nikiwa na wasiwasi naonekana kama nimeiba kweli.
Kila siku damu. Kwani kasikia mimi sina damu? Kasikia nina matatizo gani mwilini? Nimechoka kula mboga za majani. Leo hii nataka nyama. Sasa namtaka atie mguu wake hapa bila nyama ya aina yoyote. Atanijua mimi nani? Mbona ndoa inaachika leo? Wenzangu kila siku nasikia vitunguu saumu, mara sijui nakanganga vinyama, mara sijui mimi kila siku mirasta, mitembele, mara sijui michicha, mara sijui vijana maboga. Kasikia sina damu, kasikia nini? Yaani huyu mzee. Ngoja hapa leo atie mguu wake aone. Ndio atanijua mimi nani. Yaani namsubiri hapa mbona? Nataka nyama leo. Leo kama hapa nyama hamna panachimbika. Nimechoka kula mijani kama mirasta kitu gani?
Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu.
Kila
Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu. Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu. Ukimpika, ukimuonja mtamu, nyama ya bata.
Mme wangu.
Umeona mke wangu ninapokupenda?
Mme wangu.
Nimeona yale mimi nitembee uchi, nitembee midabwada, nikununulie bata. Shilingi 35,000 huyu nimenunua. Maana unalalamika mke wangu kila siku, oh, unakula matembele, sijui kidagala uchungu, sijui dagala nyama, unataka nini nyama nyama. Hasa leo nimekukomoa, nimekuletea bonge la bata. Ushinde wewe.
Mme wangu jamani.
Mwangalie mshike, usimwogope nyama hiyo. Usimwogope. Umemuona? Ah, wewe sasa nikungotia uchafu. Umeona kaka?
Mme wangu, ngoja nikukumbatie kwanza kidogo jamani mme wangu.
Kama nani? Maana wewe unaninyanyasa kila siku mboga za majani.
Leo ni mme wangu katika siku zonifurahisha leo.
Umeona?
Leo nimefurahi maana huyu mpaka nimmalize. Ah, leo umenifurahisha.
Wote tunakula wiki nzima, siku watu wawili tunakula wiki nzima huyu.
Mzee hata nyama yake inaonekana nzito mme wangu.
Sasa inaonekana nzito mke wangu. Sasa sikiliza. Kamweke ndani afu kesho tumchinje kesho.
Kesho huyo analiwa leo leo.
Tumchinje leo leo.
Sasa tena sasa hivi, kesho subiri, kesho nipe usiku. Ah, hujasema.
Wewe una uchu wa nyama kweli, siku nyingi hujala nyama.
Ndiyo mme wangu.
Na mimi nafanya makusudi, nimekuwa cha muda mrefu usile nyama kwa sababu uwe na hamu.
Ah.
Na lipata utalimaliza hili. Maana uache tena kulalamika. Nakupenda mke wangu.
Mimi mwenyewe nimefurahi.
Nakupenda kweli.
Ukisikia kupendwa ndo huko, kupendwa usikilizwe bwana.
Habari ndio hiyo. Haya, endelea kufanya usafi.
Ah, mme wangu.
Endelea, endelea. Funga mlango.
Jamani, mbona leo nina furaha? Jamani. Hey! Mbona bacha majirani leo huku? Kila siku milasa mwenzangu, leo hapo sasa ndoa tamu. Leo hata kama uopaji akiupeleka hadi wapi? Napeleka. We? Leo mbona nitaenjoy ile bata na kwambia. Nachagua mwenyewe.
Hodi hodi shemeji.
Ndio. Shemeji karibu.
Asante, umeshindaje?
Salama shemeji karibu.
Asante.
Tena leo shemeji umekuja wakati mzuri.
Kwani ngoja kwanza samani.
Umekuja wakati mzuri leo.
Mjumbe yupo bwana.
Mjumbe yupo kaingia humo ndani sasa hivi. Ndio nakwambia hivi, yani leo shemeji yangu umekuja wakati mzuri. Kwanza umekuja siku ambayo nina furaha kweli kweli shemeji yangu.
Jamani, shemeji mbona anaweka njia panda sikuelewi. Shemeji umekuja wakati mzuri.
Mwamu we!
Shemeji umekuja wakati nipasue niambie.
Shemeji yangu, leo mboga za majani tupa kule.
Acha wewe.
Leo majani tupa kule. Mume wangu kaja na bonge la bata.
Nasema
Bata kweli tena inaonekana ni jike lina mafuta mafuta. Bonge la bata leo.
bata.
Ai, mume wangu tena. Kajua kunifurahisha. Nimemtoa mpambaru hapa leo. Nimemwambia nataka nyama. Hajafanya ajizi, kanisikiliza mke wake. Bonge la bata kaingia nalo. Hivi hapa kaenda kuchukua kisu tulichinje.
Sawa.
Mume wangu. Baby. Ah, mume wangu muda wote mimi na kimuhemuhe bwana.
Sawa.
Bonge la bata.
Sawa shemeji.
Mbona leo la shemeji yangu?
Mimi leo nipo.
Mmesiwa kumuona.
Kuna mgeni.
Kuna muda niko namwambia hapa habari ya bata.
Bwana, habari za nyumbani ndugu yangu.
Sio nzuri mjumbe.
Nini tena? Vipi?
Mjumbe.
Ndio.
Huyu si bata yangu niko namtafuta huyu.
Bata yako?
Ndio manake.
Wewe una wazimu.
Jamani.
Bata mimi nimenunua huyu kwa hela nyingi, nimenunulia mke wangu.
Ndio.
Shilingi 35,000 nimenunulia mke wangu bata. Muda mrefu anakula matembele.
Shemeji samani.
Je.
Mtaa huu wote hakuna anayefuga bata zaidi ya mimi. Na huyu bata kaibiwa muda sio mwingi. Sijui unanielewa? Hebu acha bata yangu.
Wewe.
Achia bata.
Jamani.
Shemeji, mbona sikuelewi jamani?
Bata mimi simuelewi huyu.
Mbona sikuelewi? Mume wangu kaja na bata, mimi kuja mke wake ni njoo.
Mume wangu amekuja na bata, wezi watupu wote wawili. Sio mjumbe, mwizi mkubwa.
Wewe mwizi ya bibi. Wewe mwizi umenibia bata.
Kumbe mume wangu wewe mwizi, umeiba bata.
Wala sio mwizi mie wala.
Sasa sikiza nikwambie, kama wewe muiba bata na bata uwezo wa kuninunulia mimi mke wako nikala nikajidai una, hata nikale bata kwa mfuga bata.
Mie wewe una wazimu.
Shika fagio lako hilo.
Wewe bibi wewe. He, ukalibata kwa mfuka bata hiyo bibi. Haki ya Mungu nimeumbuka. Mwizi mbaya huu. He, haki ya Mungu. Mke wangu nakenda kula bata kwa mfuka bata. Haya, nenda kale.